Na maendeleo ya ujuzi Shadrack Mwadime amethibitisha dhamira ya serikali kuleta mageuzi katika sekta ya uajiri wa nje ya nchi ili kuondoa mashirika ya kitapeli, akielezea ni wajibu wa serikali kusafisha sekta hii kwa sababu kuna uwezekano wa kukosa ajira nchini, lakini nje ya nchi ajira ipo, akisema kuwa itasaidia pakubwa Wakenya. Aidha, kwamba amesisitiza kwamba wataendelea kufuatilia ama kufutilia mbali usajili wa mashirika yaliyo na utapeli, kutowalaghai Wakenya na wanaotafuta kazi za kuchukua pesa zao kwa njia ya wizi. Mwadime pia alifichua kuwa idara ya serikali ya usafiri wa majini na mambo ya baharini inashirikiana na idara ya uhamiaji wa jimbo kupanga mikakati ya kuhakikisha utoaji wa hati za utambulisho wa baharia.
Wengine wanaweza kufanya kazi tofauti, painting and what have you, ambazo zitaweza kuwasaidia, na wengine wataweza kuwa divers ambao basi baadaye kukiwa na janga lolote ambalo limetendeka, kama mnavyofahamu hapa Likoni Ferry, miaka karibu 4-5 iliyopita kulikuwa na janga kubwa ya mama na mtoto ambao waliingia baharini. Hawa ni vijana ambao hawaogopi kuingia ndani ya maji, kuenda hata feet zaidi ya 100, kwa sababu wamezoea kazi hii, skills ambazo wamezipata out of experience. Lakini sasa tunataka tuwapatie certificates ili waweze kuzitumia, waende hatua ingine na zaidi, waweze kufaulu kimaisha. Hata ndugu zao na dada zao baadaye wakiona vile wamefaulu, watapenda kuona kwamba kuogelea sio bure.
These divers to go from just a humble background of Kerio and Cheploch Gorge to go to the world. And as advisory team, we are going to work even extra hard to make sure that we get the right connections, the right networks, and connect these divers to get better opportunities out.
Tukiwa diving pale, lakini tumeongeza sasa skills zingine tofauti kama firefighting, first aid, management the ship, kazi hizo zote. So ombi letu tu ni kwamba serikali watutafutie nafasi, especially kama counties, kuna ile disaster management fire, kuna maleks pale tuko na nini. So kama watatafuta hiyo nafasi, kwa sababu already tuko na skills, tutashukuru kuendeleza.